Jamani wanandoa, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza tujipongeze wenyewe makofi masiku ya leo. Kwa kweli mimi niwashukuru kwa semina hii ambayo tumeifanya hapa siku mbili, siku tatu na wanandoa wenzangu, hasa ninyi wenzangu ambao mmeamua kufunga ndoa tarehe 15 kwa kweli na tarehe 26 ya mwezi wa pili, yaani tarehe 15 mwezi wa Januari na tarehe 26 ya mwezi wa pili. Na ninyi ambao wasimamizi mmekuja kushiriki semina hii ya maisha ya ndoa, na wale ambao si wasimamizi na mmekuja tu kwa kushiriki semina hii maisha ya ndoa. Sasa ndugu zangu, tunapotoka leo hapa baada ya semina hii, tutoke na angalau na basi hili la wanandoa. Basi la wanandoa kadiri ya waraka wa mtume wa kitume wa Mtakatifu John Paul wa Pili, Papa Familia Vitae, ambao baba ameagiza akisema katika familia, yani wanandoa, basi lao linakuwa na gia tano. Tumeita basi kwa sababu mume na mke na watoto wanasafiri humo. Sasa mimi na mpenzi wangu, mimi ndio dereva, huyo mpenzi wangu hapa ndio kondakta wa basi hilo. Sasa tukibadilisha tu mazingira kwamba huyu akawa dereva, mimi nikawa konda, ili basi linashuka na traffic sababu hana leseni huyu bwana, na mimi nitakuwa nashuka na traffic sababu nimemwachia mtu ambaye hana leseni, basi itapinduka. Lakini basi iliende vizuri lina gia tano. Gia hizi tano, gia ya kwanza ni ndoa, ni Mungu mwenyewe. Hiyo ndio gia ya kwanza, ni Mungu mwenyewe. Gia ya pili ni ndoa. Gia ya tatu ni watoto. Gia ya nne ni fedha, na gia ya tano ni jamii. Sasa wanandoa wenzangu, tunapotoka leo hapa, usije ukadiriki kubadilisha hizi gia. Wachukua namba 4, weka namba 1, namba 2, weka namba 3, ni kosa. Mnaposema gia namba 1 ni ndoa, ina maana gani? Yaani kwamba sio ndoa, ni Mungu. Gia namba 1 ni Mungu, nina maana gani? Gia ya kwanza ni Mungu. Mako wanandoa katika maisha yenu, cha kwanza ni Mungu. Mimi na mpenzi wangu tulivyo hapa, kama maisha yetu yote tunaifanya, jambo lolote ambalo tutakufanya, kwanza Mungu kwanza. Mungu kwanza. Kwa kuishi kadiri ya neno la Mungu linasema nini, sio kadiri ya sisi tunatamani nini au sisi tunapenda nini, au sisi tunaonja nini. Mungu anasema nini katika maisha yetu ya ndoa. Kwa hiyo kuwa watu wa sala, kuwa watu wa sala kwa kumheshimu Mungu, kwa kumshukuru Mungu, kwa kumsifu Mungu, kuishi kadiri Mungu anavyotaka. Hii ndio maana ya gia ya kwanza ya wanandoa, yaani Mungu. Gia ya pili ni wanandoa wenyewe. Kwa hiyo ndoa maana yake, gia ya pili, kuwa na uaminifu kati ya mume na mke, kuaminiana, kutunza ile ahadi ambayo siku ya ndoa tuliiweka. Tulisema kwamba Ursula, pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hiyo ilikuwa ni ahadi, yani agano letu tulifanya sisi mbele ya Mungu, kwa kulitunza agano hili. Kwa hiyo hakuna kitu kingine kije mbele yetu, mambo yote mimi na huyu, hakuna jambo ambalo mimi nifanye bila mwenzangu, wala kuna jambo mwenzangu afanye bila mimi, liwe kubwa liwe dogo, liwe dogo liwe kubwa, liwe jepesi liwe zito, liwe la furaha liwe la uchungu, lazima kushirikishana. Kwa hakuna kama kuna wazazi kuna nani, sio hakuna. Kwa gia namba 3 ni watoto. Watoto wetu Wawe ni namba tatu. Yaani kutokana na upendo wa mimi na mpenzi wangu hapa, tukapendana, tumepata watoto. Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 33 aya 5, anasema Yakobo anamwambia Esau kwamba watoto unaowaona hawa ni neema ya Mungu aliyojalia mimi mtumishi wake. Kumbe watoto ni neema ya Mungu. Kwa hiyo pasitokee mtoto kuwa mbele ya ndoa yenu. Kwa cha kwanza tuwe mke na mume, watoto nyuma yenu. Watoto wasiingilie chochote katika maisha yenu, wala baba wala mama, usipendelee watoto. Kwanza mke, kwanza mume. Kwa hiyo gia ya tatu ni watoto. Gia ya nne ni fedha, uchumi, mipango. Ndugu zangu wapenzi, fedha isiwe mbele. Mwanamke na mwanaume, akaunti yenu iwe moja, mipango yenu iwe mimoja, mawazo yenu yawe pamoja, kila kitu kiwe pamoja. Kama ni mshahara, kama wote ni watumishi, basi mna draw mishahara yenu, mnafungua kwenye akaunti moja. Hiyo ndiyo maana ya kuwa namba 4. Kwa hiyo fedha zisiwe, msiwe wa ndoa watumwa wa fedha. Kwa ni waombe wanandoa. Na gia ya mwisho ni jamii. Jamii jamani, isiwaingilie wanandoa. Jamii iwe ya mwisho maisha ya ndoa. Wawapende wasiwapende, hayo si tatizo, lakini sisi kusaidia jamii, kushikalia jamii ni swala kawaida. Lakini baada ya kwenu yote kuyamaliza, ndipo mfuate jamii sasa. Maana kuna watu wengine sasa wanafikiri jamii ndio ya kwanza, kwamba bila jamii nitaishi vipi sasa? Ndio anagombana na mke wake sababu ya jamii, anagombana na mume wake sababu ya jamii. Hapana, jamii ni namba ya mwisho. Kwa hiyo nirudie kukumbusha kwa wanandoa, mnapotoka leo hapa, ndugu zangu wapenzi, kwamba gia ya kwanza ni Mungu, gia ya pili ni ndoa, gia ya tatu ni watoto, gia ya nne fedha, na gia namba 5 ni jamii. Msibadilishe hizo gia. Mkibadilisha hiyo gia, gari halitakuwa salama, halitafika linakokwenda na tutaangamia. Leo hii watu wengi ndoa zimeangamia kwa sababu ya kubadilisha hizi gia zao za gari lao la ndoa. Tumuige Baba Mtakatifu John Paul wa Pili alivyotuagiza, na tumfuate maisha yake, tuyajue maisha yake na mafundisho yake yalikuwa mazuri sana juu ya maisha ya familia, na sisi wanandoa tukifuata hayo kwa mpangilio huu wa gia hizi, kwamba kwanza Mungu, pili ndoa, tatu watoto, nne fedha na tano jamii, ndugu zangu, tutaokoka na ndoa zetu zitakuwa salama. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi